Posta kwa kila mtu. Hii ni kauli mbiu kwa shirika la posta nchini Tanzania kwa mwaka 2022 katika kuadhimisha siku ya posta duniani, ambapo kwa Tanzania imefanyikia katika jiji la Dar es Salaam na mgeni rasmi akiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere. Kwa mkoa wa Morogoro, shirika la posta limekuwa likifanya kazi kwa weledi mkubwa kwa ukaribu na wakazi wa Morogoro kwa kutoa elimu kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Katika wiki ya huduma kwa wateja, shirika hili limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanawahudumia wateja wao kwa ufasaha, na ndipo tunasema posta kwa kila mtu. Tarehe 9 Oktoba kila mwaka ndo siku pekee dunia nzima kuadhimisha siku ya posta, na mkoa wa Morogoro wameshiriki siku hii kwa kuwatembelea wafungwa wanawake katika gereza kuu la Kingolwira hapa Morogoro na kuwa na mazungumzo ya pamoja na kuwapatia zawadi kadhaa. Meneja wa shirika la posta mkoa wa Morogoro, Bi Margaret Mliomi, anaelezea namna walivyoadhimisha siku hii na mambo yanayotarajiwa kufanyika ndani ya shirika hili la posta, ikiwemo uzinduzi wa Posta Kiganjani uliofanyika siku ya kilele cha posta duniani.
Morogoro imekuwa miongoni mwa mikoa ambayo imefanya vizuri zaidi hasa hasa katika kuwahudumia wananchi na kwa kutumia anwani za makazi. Kwa mkoa wa Morogoro tumeibuka kidedea kwa sababu miundombinu hiyo ya anwani za makazi imekamilika kwa asilimia 100. Na tulikuwa na wiki ya huduma kwa mteja. Katika wiki hii tumetoa huduma za aina mbalimbali ikiwemo elimu kwa wateja wetu ambayo tumeitoa kwa wiki nzima. Tumeshirikiana nao upendo, tumetumia vitu mbalimbali tulivyokuwa navyo, na hivi leo tumehitimisha kwa kwenda kuwaona wafungwa wa gereza la wanawake Kingolwira ambao nao tumeshirikiana nao kuwagawia vitu vidogo kama msaada, lakini pia kusambaza upendo kwao kwamba sisi shirika la Posta hatujaacha mtu, na tukitembea na hiyo kauli mbiu tunatembea nayo kwa vitendo, kwamba tumeenda kuonyesha kwamba sisi tunashirikiana na wananchi na wala hatujawaacha hawa wafungwa, kwa sababu tumesema posta ni kwa kila mtu, aliyepo gerezani, aliyepo shuleni, aliyepo nyumbani, hospitalini, na mikoa yetu Tanzania nzima kwa namna ya pekee imefanya kuwafikia watu na kuwagusa watu. Posta imebadilika kutoka analojia na sasa tuko kwenye utandawazi, na tunaunga juhudi za serikali ya Tanzania kwa kutoa huduma za kidijitali. Tunatoa huduma kwa kutumia mifumo ya kisasa ambayo ni ya kiposta. Na leo hii tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufungua na kuzindua application mpya ambayo itakuwa inaitwa Posta Kiganjani. Application hii imezinduliwa leo na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, ambalo mazinduzi hayo yamefanyikia Dar es Salaam. Kwetu Morogoro tunawakaribisha wananchi wote watumia huduma za posta zilizoboreshwa, zimebadilika. Tunasema kila mwananchi ambaye anaenda kuingia kwenye application ya Posta Kiganjani atapata huduma kupitia simu yake ya mkononi. Wale watumiaji wote wa simu janja watapata huduma za Posta Kiganjani. Hizo huduma zimezinduliwa leo na itakuwa ndo mwendelezo mwanzo na kuendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa mkoa wa Morogoro na majirani zetu tuendelee kutumia huduma za posta. Na kwenye huduma hizi za posta pia tuna duka mtandao. Duka mtandao hili tunalitumia pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara akiwemo TanTrade, ambapo duka la posta tunaweza kuingiza bidhaa za wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Mle unatangaza, utauza na utapata masoko. Kuingiza bidhaa zake kwenye duka lile ni bure, na unajisajili, unaweka bidhaa zako ni bure, na posta sisi tutakuja kupata faida tutakapokusafirishia wewe mzigo. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara wa mkoa wa Morogoro kwamba sasa tunahama kwenye maduka yale yaliyosimikwa, tunaenda kwenye maduka mtandao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muagize bidhaa kupitia mfumo wa posta. Duka letu mtandao limeunganishwa na maduka mengine ya nje ya nchi ambapo Umoja wa Posta Duniani unafanya kazi. Ni zaidi ya nchi 179. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane nasi katika kutoa huduma na posta tuko tayari. Wafanyakazi wa shirika la posta Wameshabadilika, ni wazuri, sio wale wafanyakazi wa zamani. Ukifika ndani ya posta utapokelewa na tabasamu bashasha linalomkaribisha mteja. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwananchi wa Morogoro, popote pale ulipo, unaweza ukapiga hata simu au ukatufikia. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwa ajili ya huduma za usafirishaji, huduma za duka mtandao, huduma za simu kijanja itumike kama sanduku lako la barua, tunaita smart posta kwa lugha ya wenzetu.
Siku ya Posta ilianzishwa kwenye Umoja wa Posta Duniani na Tanzania ni mwanachama ambaye anatekeleza maagizo ya wasimamizi. Shirika la Posta Tanzania lilianzishwa mwaka 1993 kwa sheria ya Bunge namba 9 na kuanza rasmi majukumu yake tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1994. Jukumu kubwa ni kutoa huduma za kiposta, kifedha, kiuchumi na kiserikali kwa kuhudumia jamii, na kwa sasa posta imebadilika kwenda katika mfumo wa kisasa wa kiposta. Mimi ni Baraka Mgulu.